Yes. E bwana, after long wait final ngoma ambayo inamhusisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna, baby mama wake huyu, imeweza kutoka. Ngoma ambayo inafahamika kama GERE tayari ipo katika YouTube channel ya Diamond Platnumz ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 3. Hivyo guess what? Lazima ngoma iweze kupenya na kupata views wa kutosha. Bwana, siku kadhaa nyuma Diamond Platnumz pamoja na baby mama Tanasha Donna walikuwepo nchini Kenya, ambapo baadaye Diamond Platnumz akaonekana amerudi Bongo kimya kimya na vitu kama hivyo. Tanasha Donna alikuwa akizindua EP yake wanaita Extended Player, ambapo hiyo ni kama album fupi ya kwake yeye Tanasha Donna ambayo ina ngoma 4, lakini ngoma mojawapo ndo hii ngoma ambayo ameimba na Diamond Platnumz inaitwa GERE. Imetoka sasa hivi, ipo kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Bonge moja la track, ni track nzuri ya taratibu fulani hivi, lakini unaweza ukawa unacheza una enjoy kwa sababu mziki mzuri ni kile kitu ambacho mtu unaweza ukatikisa kichwa na vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz kupitia kwenye hiyo video ameonyesha ujuzi wake vile ambavyo huaga anaimba mistari fulani ya kuchanganya changanya vitu fulani, kikatajwa kitu kile kikatajwa hiki kwenye ufundi fulani ambao tayari Diamond Platnumz ameweza kujijengea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava hapa Bongo. Lakini pia Tanasha Donna kama kawaida tumeshaona nyimbo zake 4 kama sio 3 kutoka pale ambapo alikuwa ameanza kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Vile vile kapita mule mule kama kawaida, ni mtu wa kutumia sana lugha, yani Kiingereza sana na vitu kama hivyo, uzungu mwingi tunasema hivyo, kama kawaida kapita sana Kiingereza, lakini kuna mistari ambayo anaiimba kwa Kiswahili ambayo inaonyesha dhahiri kwamba huenda Diamond Platnumz ameweza kuhusika katika kuweza kuandika hiyo mistari na kufanya track iwe nzuri zaidi. Track imekwenda kwa kupokezana, naanza Diamond Platnumz mapema kabisa pale na kwamba anakwambia kama unailamba vile koni mpaka morning bwana bwana bwana, vitu kama hivyo hapo vimeweza kutajwa katika track. Lakini baadaye tena Tanasha Donna anakuja anamjibu sasa kwenye lugha. Sasa nadhani wabongo tutakaa chonjo hapo kuweza kusikiliza kile ambacho alikuwa akikiimba pale sasa Tanasha Donna. Bwana ndo hivyo akaja akampokea pale, lakini tena baadaye inakuja chorus. Kwenye chorus sasa ndo utata mtupu. Diamond Platnumz anakiomba kile ambacho alimpa mama kwa Tanasha Donna, lakini pia Tanasha Donna anaomba akitumia kile ambacho amempa mama kwake Diamond Platnumz. Bwana ni balaa, ni ngoma ambayo haswa kama mtu unakuwa upo katika mahusiano basi unakuwa unaisikiliza vizuri sana, inakuwa ni ngoma ya kuweza kukufurahisha. Mabalaa yake ndo hivyo katika video. Bwana, lakini pia tena baadaye anakuja tena Diamond Platnumz anarudi anachinja chinja pale nini, anajaribu kuzungumzia vile ambavyo anaweza akawatupa wale ma ex na wale madada wengine ambao alikuwaga akicheza nao kipindi hicho, alikuwa akipita nao, anapo anajiexpress kwamba anakwenda kuachana nao, bora abaki tu na Tanasha Donna. Lakini pia Tanasha Donna anaendelea kujisifia kwamba yeye ni wa Diamond Platnumz na nini na nini na vitu kama hivyo hivyo, kufanya ngoma kuendelea kuwa tamu na kuweza kuwapa vidonge wale ambao wanakuwa wanaona GERE juu ya penzi lao, yani Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Ujue nyimbo kama hizi za mapenzi huwa zina make sense sana kama mnakuwa mpo kwenye mahusiano, kwa sababu zina catch feeling, yani mtu unajisikia kabisa unaimba kile ambacho unaona kinakugusa kabisa. Kwa hivyo nyimbo inapohusisha wapenzi kama hivi, basi unakuwa unapata picha nzuri sana, kwa sababu kile kinachoimba mara nyingi kinakuwa ni lazima kina reflect na uhalisia. Kwa hivyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna kwenye hii ngoma ni kama wanajaribu kuimba kile ambacho kinaendelea kuwahusu wao wenyewe. Tunafahamu zipo story nyingi sana ambazo zinamhusu Diamond Platnumz kwamba amekuwa akifanya hivi na hivi na vile, bado anachepuka na nini, Tanasha Donna shtuka na nini. Hayo ni maneno ya mashabiki wa kibongo. Kwa hivyo kwenye nyimbo ni kama Diamond Platnumz ameweza kujistiri au kuweza kujimwambafai mbele ya Tanasha Donna kwamba yeye ndo peke yake, yeye ndo mtu ambaye anamfaa na hivyo watu wengine ni wanaona GERE tu. Basi hiyo ndo maana halisi ya hii track ambayo ipo katika EP ya Tanasha Donna, ambapo aliita Donatella hiyo na vitu kama hivyo. Sasa unaona bwana, kwenye track, kwenye video of course ni nzuri, imefanyika chini ya director Ken kutoka Zoom Mix, ambao hawa ni production ya video ya kwake yeye mwenyewe Diamond Platnumz.
Kenny tunamfahamu amekuwa ni mzuri sana kwenye video sasa hivi, mmoja wa madirekta wakubwa sana kibongobongo na Afrika kwa ujumla, kwa sababu miezi kadhaa nyuma amechukua tuzo ya Afrima kama director bora. Kwenye video Diamond Platnumz amevaa suti tatu za aina tofauti tofauti, kanivalia blue mwanzoni pale, anakuja kuna sehemu kavaa nyeupe ambapo hiyo imefanyika ndani ya studio, lakini pia kuna sehemu ambayo Diamond Platnumz ameweza kutumia suti nyekundu ambapo pale tumeona mchanganyiko fulani mzuri wa rangi ambao Director Kenny ameweza kuutumia kwa kuonesha vitu vizuri sana katika background ya video na nini. Kuna rangi ya kijani, nyekundu, pia njano zimeweza kuonekana kwa wingi, hivyo Tanasha Donna pia akaweza kuzimecha. Basi huo ndo mtazamo mzima wa video. Mimi naitwa AJ. Subscribe sasa kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Asante.